Amekuja. Alikuwa ni Elohimu hapo mwanzo, akiwa ni milele kuifunikayo, na wanawake walikuwa ndani yake, na kwa majira haya wamedhihirishwa. Na ndani yake alitokea Logosi, akafanyika kuwa ni nguzo ya moto, akafanyika Mungu pamoja na sisi. Alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo, na ndani yake alitokea Logosi, akafanyika kuwa ni nguzo ya moto, akafanyika Mungu pamoja na sisi. Alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Amekuja, amekuja, aliahidi atarudi na mawingu. Amekuja. Ishara aliyoiona Ibrahimu, watu watatu wakija kwake jioni, mmoja alikuwa ndiye mfunduzi, kupambanua siri za mioyo ya watu, na ikawa ni ishara yake ya mwisho, upambanuzi ukiwa ndani ya mtu, ilikuwa ni ishara yake ya mwisho, kilichofuata Sodoma kuteketea, na ikawa ni ishara yake ya mwisho, upambanuzi ukiwa ndani ya mtu, ilikuwa ni ishara yake ya mwisho, kilichofuata Sodoma kuteketea. Amekuja, amekuja, aliahidi atarudi na mawingu. Amekuja. Ishara gani tunayopaswa kuona sisi kama uzao wake Ibrahimu? Ni utambuzi ukiwa ndani ya mtu, ndiyo ishara ya mwisho kwa wateule. Tumeuona ndani yake Branham akifunua siri za mioyo ya watu, ni ishara kwamba wakati umekoma, kinachofuata Sodoma kuteketea. Tumeuona ndani yake Branham upambanuzi ukiwa ndani ya mtu, ni ishara kwamba wakati umekoma, kinachofuata dunia kuteketea. Amekuja, amekuja, aliahidi atarudi na mawingu. Amekuja. Tumeliona wingu moja saniseti, lingine tumeliona kule mtoni. Wanasayansi nao wakathibitisha kwamba huyo ndiye Logosi wa kale. Sauti ikatoka kwake ikasema, kama Yohana mara ya kwanza kwa Yesu, ndio ujumbe wako wewe Branham, utatangulia kuja kwake kwa pili. Sauti ikatoka kwake.